Leo mchana linawasili.
Mchana kule. Kwa mujibu wa kocha Didier Gomes da Rosa.
Na Didier Gomes. Ndio.
Yes.
Sasa jana wameanza mazoezi ya kujiandaa na msimu wa 21-22. Zaidi tumsikie yeye mwenyewe akieleza kambi iko vipi na mazoezi yameanza vipi.
Wakati huo tunafanya jitihada za kumpata kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga, anasemaje kuhusiana na swala la Clatous Chota Chama ambaye ameanza mazoezi na klabu ya FC Berkane ya huko nchini Morocco, wakati huku tunaona bado kimya, hawajamuaga.
Very happy to be here because the working condition, everything is fantastic. We can work on a gym room with a lot of material. We can work on the artificial ground, on the very, very good natural glass. So it is very important because our training session program is very heavy and we have to work very hard. So we start the training session with the first group. Another group of players will join us afternoon. So we start slowly, but what I can see, everybody is committed. It is a new season.
Yes, ni Mwalimu Gomez, mwalimu wa klabu ya Simba, akithibitisha kwamba kila mtu anafurahia pre-season yao kule nchini Morocco, na kundi la pili la wachezaji linawasili mchana wa leo, na so far anakuambia kila mchezaji yuko committed katika mazoezi na mambo ni mazuri. Mambo yako?
Mazuri. Kama walimu wa siku hizi uzuri wake ni kwamba walalamiki kwa sababu kila kitu wanapewa. Kwanza tu kupewa kambi Morocco katika facilities zile nyingi ni kitu ambacho kocha yeyote anashukuru. Na kumbuka tunaongelea sana Simba, Yanga na labda Azam watatoka kidogo, lakini hizi timu nyingine zote sasa hivi ukiangalia ziko kwenye vumbi, ziko wapi, zinalala wapi. Mwalimu lazima ashukuru na aseme kila mchezaji anakuwa motivated kuwa Morocco kufanya pre-season sio kitu cha kawaida sana. Ya, lakini zamani kulikuwa kuna malalamiko sana sana, makocha wazao utasikia bwana ndio hivyo nimeanza mazoezi na wachezaji 7. Vifaa bado hatuna vya uhakika, tuna mipira 6. Lakini ya
Na Edo, mwalimu kama hivyo ambavyo amezungumza kwamba wachezaji wote wapo committed, kwa sababu hata lile panga likipita ameanza nao msimu, wengine aliwakuta, sasa anaanza nao msimu, wote wako Morocco, kwa sababu lazima panga pia Simba litapita. Kwa hiyo kila mmoja lazima ajitoe katika namna moja ama nyingine.
Yes.
kwani amekwenda hadi na wale ambao inawezekana wakatolewa mkopo au wakaondolewa
Wakatolewa ndio.
Mi sioni kama pre-season ya Morocco inaweza ikabadilisha maamuzi yoyote ya nani anaachwa.
klabuni.
So far nadhani technical bench wameshajua nani ataachwa na nani atafanya nini. Lakini professional way ni kwamba wanasubiri proper time kwa ajili ya kumhabarisha mchezaji kama hataendelea na club. Kwa hiyo na mchezaji ambaye anajijua kabisa mpaka sasa hivi hana mkataba na hajajua hatima yake ya mkataba, basi atakuwa ni mtu wa mwisho, sijui niseme, kutokuelewa kwamba mpaka sasa hivi mustakabali wake ukoje. Yaani anatakiwa ashajua kama mpaka sasa hivi hujapewa mkataba na mkataba wako umeisha, basi maana yake it's about time kwamba ni wewe unakamilisha tu masuala yako na kuondoka. Kwa hiyo binafsi nafahamu na kwa utashi wangu nahisi kwamba haiwezi kubadili chochote pre-season hii.
Okay. Lakini wakati Simba ama mnyama akiendelea na pre-season kule, leo draw ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup inafanyika kule jijini Cairo nchini Misri, na leo ndio tutajua kwamba nani atakutana na nani na nani ambaye ataanza katika hatua za awali. Kuna wale Giants ambao tunajua wanaweza wakaenda moja kwa moja. Simba nimeona jana katika mitandao ya kijamii ikiwa katika listi ya timu ambazo huenda ikaungana na timu zile ambazo hazitoanza hatua ya awali. Mkongwe, iko namna gani?
Utakumbuka kuna siku kuna
Lakini tayari timu 54 zimekwisha thibitisha kushiriki mashindano haya.
na bado sijafuatilia sana, lakini tunakumbuka mara ya mwisho ambavyo mmoja kati ya watu wa Simba
Mlamuhabi.
Yes.
Mlamu Ng'ambi alikuwa na yeye hana hata uhakika Simba itaanzia hatua gani, lakini mara nyingi anasema ni baada ya uthibitisho ushiriki ndio unajua timu zikae katika nani. Lakini kwa orodha hii mimi nimeona ni timu nyingi sana ambazo zitaanzia next stage. Zamani ilikuwa sio wakubwa wengi sana ambao wanaanzia stage inayofuata baada ya preliminary. Nadhani labda kuna timu nyingi hazija Thibitisha kushiriki something like, kwa mujibu wa kile ambacho Mulamu alituambia mara ya mwisho ya walikuwa wanasubiri kwa timu ngapi zitathibitisha ili CAF waweze kujua nani au wakubwa gani wataanzia mbele. Lakini yote ni heri kwa Simba kwa chochote ambacho bila kujali vigezo vilivyotumika.
Ndio.
Yote ni heri kwa Simba kuanzia stage inayofuata. Nadhani wamevuna kile ambacho wamekifanya katika season hizi za karibuni katika michuano hii.
Okay, najaribu kufanya jitihada hapa za kumpata kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga, lakini vile vile najaribu kumtafuta mwalimu wa club Berkane ya pale nchini Morocco, Florent Ibenge, ambaye inaripotiwa kwamba Clatous Chota Chama ameanza mazoezi na timu hiyo baada ya kukamilisha usajili wake. Tuone na wakiwa na Kisinda. Ile picha ambayo umeiona ni yeye mwenyewe kabisa.
Ya, ni yeye mwenyewe, na nilikuwa najaribu kuangalia account ya Luis Miquissone, naye vile vile amewatakia kila laheri. Amemtakia kila laheri brother wake Chama. Ni yeye mwenyewe na sio picha ya na haishangazi chochote katika hilo, kwa sababu wachezaji bila Chama ilikuwa linajulikana na wachezaji huuzwa.
Ibenge naona anazungumza na simu nyingine hapa bila shaka.
Ya, tazungumza naye.
Yes. Lakini Ezekiel Kamwaga, popote pale ulipo, fahamu kwamba tunakutafuta. Simu yako kama iko mbali basi tafadhali hebu ipate hii, tuwaondolee maswali wana Simba kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinajiri kuhusiana na Clatous Chota Chama, fundi mwamba wa Lusaka.
Bako, Jana pale, Aruna, Aka, Chama! Chama baba! Clatous Chota Chama! Wasal goal!
Yes, huyo ni Clatous Chota Chama na hama kwa hakika atakumbukwa sana Chama.
Kabisa. Ndio.
Kumekuwa kuna mabishano mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, maamuzi ya kumuuza Chama na Miquissone kwa wakati mmoja au tu kumuuza Chama tuseme. Mimi nashindwa kuelewa, klabu zetu zinataka ziende kwenye mabadiliko lakini hazitaki kwenda kwenye mabadiliko ya kifikra, hasa kwa mashabiki. Wamezichukulia klabu zetu kama ni competitors wa Al Ahly, Zamalek, sijui Wydad, ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Sema kweli tunaweza tukajaribu kuvutana vutana nao ndani ya uwanja kama Simba wanavyojaribu kufanya, lakini ilipofika suala hili jana nilizungumza hapo kwamba wewe unapewa nafasi ya kutoa decisions. Ni maamuzi ya kipesa, si maamuzi ya kwamba tunataka na sisi tuchukue bingwa wa Afrika, huyu mchezaji lazima tuwe naye. Hili ni suala la kibiashara zaidi. Ilipofika Ajax wako nusu finali, wameishia nusu finali ya ligi ya mabingwa Ulaya, watu wakaenda kuchota wachezaji pale wengi tu, wakina De Jong na wengineo. Mashabiki wao hawakusema sisi mwakani tunataka tuchukue kombe, hawa watu lazima wabaki. Lazima ujue financial muscles ya hao waliokuja hapa kuchukua hao wachezaji. Wewe ukatafuta wachezaji wako wengine unakoweza, lakini sioni haja ya kuwalaumu viongozi wa Simba kwa sababu unazi unatujaa wa kutamani success sawa, lakini hii ni biashara ambayo ni kubwa, haijawahi kufanyika nchi hii.
Yeah.
Kwa mfano, achilia deal la Miquissone tu ambalo lina pesa zaidi, la Chama lenyewe. Kuna mchezaji gani amewahi kuuzwa dola 500,000 hapa nchini? Hakuna. Kwa hiyo of course wachezaji hata Tuisila Yanga wanalaumiwa maskini. Sasa sijui tunataka nini, lakini lazima tujue kabisa kwamba hizi pesa sio kwamba viongozi wametaka, wamelazimishwa. Yaani ni kitu ambacho mkai umelazimishwa.
Wamelazimishwa.
Gari yako ina thamani ya shilingi, unaona ina thamani ya shilingi milioni 10, mtu kaweka milioni 20.
20. Sasa unajishauri nini?
Kwanza mimi singepepesa biashara kama hiyo. Nipepese nini?
Kwa nini watu wanalaumu? Nimeona mitandaoni
Kwani
Ngoja.
watu wanalaumu sana watu wa Simba.
Yes, na ni mashabiki ujue, hata inapotokea sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Barcelona wamechukia kuona mchezaji anaondoka. Kuna yale mapenzi ya mchezaji na mashabiki, ama mshabiki na mchezaji, yani anapenda tu aone huyu mchezaji anacheza huku kwenye timu yake ili aendelee kupata raha. Kwa hiyo iko namna ya hivyo, lakini inabidi ufike wakati wa kukubaliana na lifestyle ya football. Katika football haya yanatokea haya.
Si ndio?
Na kabisa ulichoongea Mkule ndicho sahihi. Yanatokea na hasa ukiwa mnyonge.
Yes.
Unajua Al Ahly wanaweza wakakataa dau la Wydad. Lakini huku Simba huku chini Afrika Mashariki ambako ukipewa dola 100,000 tu ni pesa nyingi mno.
Yes. Sasa baadaye tutakimbia Dodoma Jiji pale tukaangalia usajili wao huko namna gani, lakini kuelekea katika draw ya leo ambayo inafanyika ya Azam ya CAF Champions League pamoja.